Akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari, kamishna wa kazi Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Rashid Khamis Othman amesema kuielewa mikataba kabla ya kuiridhia ni mchakato muhimu kwa serikali ili kubaini faida na hasara ya mikataba ya kimataifa kabla ya utekelezaji wake.
Mchakato wa kuridhia ni mchakato ambao una hatua kwa hatua. Hii ni hatua moja, serikali kuweza kuielewa mikataba, kuweza kuona maoni yake, kuweza kuona kwamba je, kweli kuna haja ya kuiridhia na faida zake zitakuwa ni zipi, hasara zake zitakuwa ni zipi, maeneo gani pengine labda tunahitaji kuridhia, maeneo gani pengine labda tuyaache tusiridhie, kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo vitaendelea kujadiliwa katika mkutano huu au katika kikao hichi. Tuko katika kujiridhisha kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia makatibu wakuu kuona kwamba tunaendaje katika uridhiaji wa mikataba hii na umuhimu wake.
Kwa upande wao, Mghaza Gharib Juma na Rashid Ali Salum, washiriki wa mafunzo hayo, wameeleza namna watakavyonufaika hasa kwa nchi itakapokubaliana na mikataba hiyo.
Mafunzo haya yatatusaidia sana kuweza kujua namna gani tunavyotayarisha sera zetu au tunavyotayarisha sheria zetu, ni vitu gani ambavyo tunahitaji kuvizingatia ili kuenda sambamba na utekelezaji wa mikataba hii.
Lengo la kikao hichi ni kufanya mapitio ya hii mikataba yote katika kamati ya makatibu wakuu inaongozwa na katibu wa Baraza la Mapinduzi, katibu mkuu kiongozi, ili kuweza kujua manufaa na athari kama nchi itaweza kuridhia na iweze kuwasilishwa serikalini kwa kupata ithibati.
Mkutano huo umewajumuisha makatibu na manaibu wa katibu wakuu kutoka wizara zote za SMZ wakiongozwa na katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi, jumuiya ya wafanyakazi, jumuiya ya waajiri na mrajisi wa vyama vya wafanyakazi. Mikataba iliyojadiliwa ni kama vile uhifadhi wa mazingira, mkataba wa wafanyakazi wa ndani, usalama wa afya kazini, fidia na majanga yanayotokea kazini, pamoja na sera ya ajira. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.